Ameweka kwenye jeneza. Na hii nataka kuambia kizazi ya Gen Z, tujaribu kukua wangwana na tujaribu kukua na idea ya kusaidia Kenya. Number 2, nataka kuzungumzia kwa wale secretariats ya Raila. It is high time nyinyi pia mwambie Raila Amolo Odinga ukweli ya kwamba Wakenya wamechoka na Rais William Ruto. Kwa sababu huyu sio Raila tulikuwa najua ya 2007. Huyu sio Raila tulikuwa najua ya 2022. Huyu sio Raila wa 1998. It is high time pia watu wa ODM waache kudanganya Raila, kukulia jina Raila na Raila anapoteza jina. Ukiona vitu kama hizi ikienea, inaenea kwa sababu kuna watu walikuwa naamini baba, lakini baba hawaoni tena tumaini kwa baba. So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafaa kuambiwa kwamba baba Ruto anachafua jina lako. Na hii watu kusema Kalonzo ndiye ana fuel, Rigathi ana fuel. The problem ya ODM, ODM inakufa. Na ODM ikikufa wanatafuta jisababu ya kuchafua jina ya wanasiasa. For example, nataka kuambia the way ODM inakufa. Juzi tulikuwa na ODM at 20 Kisii. Mnajua kwamba kuna hata single MP ya ODM ya ambaye ilikuja hapo elected na chama cha ODM Kisii na Nyamira hawakukanyaga. Hiyo ni the reason why nakwambia ODM nakufa. Saa hii by election kuna hata Kisii. Hakuna hata mtu anang'ang'ania ODM. Hakuna. Wote wanakwepa ODM. Twende Malaba. Hakuna mtu anang'ang'ania ODM. Wote wanakwepa ODM. Inaonyesha nini? ODM inakufa. So wawache kuchafua jina Kalonzo, ati Kalonzo ina fuel. Kalonzo ikifuel Raila weke kwa jeneza. Itasaidia Mkamba na nini? Itasaidia Kalonzo na nini? The reason why jina Raila Odinga na ODM yake inachafuka, watu kama kina Gladys Wanga, watu kama kina huyu anaitwa nani? Huyu jamaa sijui Peter Pondo Kaluma, huyu jamaa mchanganyiko amekuwa chizi kwa sababu anakuwa karibu na William Ruto. Gladys Wanga amekuwa chizi kwa sababu amekuwa na William Ruto. Angalia ule huyu naita mwizi Junet Mohamed. Junet amechanganyika kwa sababu gani? Wanapewa tenda affordable housing kule wapi? Homa Bay. Amepea kazini yake Junet Mohamed. Huyu ni kazini yake amepewa nani? Affordable housing. So hao watu ndio wanaua ODM. Njia yao ni kutumia Wajaluo, Raila kutumia jina Raila Odinga, kuchafua jina Raila Odinga na kugonganisha Raila Odinga na marafiki zake kama Wakamba. Wakamba wamekuwa wangwana kwa Wajaluo. Why now mtu ambaye ni mkimbizi kama Junet anataka kutukana Kalonzo Musyoka? Kalonzo akona kura ya 2.5 million. Junet akona kura ngapi ambayo anaweza pea Raila Odinga? Junet anaweza bagenia Mjaluo gani ndiye apewe cheo? Nothing at all. But hao ndio sycophant wanachafua jina ya Kalonzo. Ati Kalonzo na fuel. Wao ndio sycophant wanachafua Gachagua hana shida na Raila Odinga. Gachagua hana shida na Wajaluo. Mtu ako na shida na Wajaluo ni Junet Mohamed. Anatumia Wajaluo kama condom ili atajirike. Wacha tuseme jinsi ilivyo bwana. Ni nini Gachagua anaweza pata Raila kuweka kwenye jeneza? But Raila pia kumbuke, Wakenya ndio amekujenga jina, si wewe hujajenga jina yako. Wakenya ndio wamekushikilia 45 years kwa siasa. Na hao Wakenya jinsi umewatupa, wao ndio watakutupa nje kwa sababu wamechoka na tabia ya serikali ya Kenya Kwanza. Mimi si support Raila kuweka kwenye jeneza, basi si support tabia ODM. Wakianguka oh, Kalonzo, wakianguka Uhuru Kenyatta. Mnajua kwamba Gladys Wanga anaweza simama kutokana na Uhuru Kenyatta. Ati hakuona Uhuru Kenyatta Homa Bay. Na anasahau Mbita Bridge mwenye amejenga na Uhuru Kenyatta, si Kibaki, Uhuru Kenyatta. Kwani ni mama yake ndiye alijenga? Bana, wacha tuseme sana ukweli bwana. Mkikuja vibaya tutakuja vibaya. Mheshimu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amejenga Mbita Bridge. Then mama huyu anatuuliza ati Uhuru Kenyatta hakuonekana Homa Bay. Uhuru Kenyatta amejenga, amefanya renovation ya Kisumu Port. Huyo ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amejenga Kibuye Market. Uhuru Kenyatta amejenga Kenyatta Stadium ambayo ilikuwa inajulikana kama Bwana, tuache kudanganywa. Tuache kudanganywa. Viongozi ya Wajaluo wawache kutumia Raila family kutajirika, na Raila family wanapoteza jina zao. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia ya kwamba muache kuchafua jina ya Kalonzo, muache kuchafua jina ya Rigathi Gachagua. Koma kabisa. ODM ni sycophant, ODM imekufa, na ukitaka kujua ODM imekufa, angalia juzi mbunge wa Karoli, mbunge wa Suba Alisema ya kwamba ukitaka kujua ODM imekufa, angalia hakuna hata mtu sasa anaweza kimbilia ODM by election kuchukua ticket ya ODM hata MCA. Hawataki. ODM ni umbwa imekufa, ODM ni umbwa yenye haina meno, ODM inanuka, ODM imeosa kwa sababu William Samoei Arap Ruto. ODM imebaki mzoga. ODM huwezi linganisha. ODM ni chama yenye huwezi unaweza linganisha ODM. Bana, ODM imebaki mzoga. ODM sasa inanuka ndugu zangu. ODM ujihusishe kwa ODM, my friend, utawachwa. Wakisii wameshajua kwamba ODM imebaki mzoga, ODM inanuka. Watu wa ODM, mimi naheshimu nyinyi. Angalia kama huyu MCA ya Lower Savannah. Mtu muungwana. Mtu muungwana sana. Mtu muungwana sana. Hapa Savannah Stanzo, mtu muungwana. Huwezi kusikia akizungumzana hao watu wajinga ati ODM, sijui Kalonzo, sijui Rigathi. Hana tabia kama hiyo. Kwa sababu Stanzo anataka kuwa mbunge, Stanzo amepiga hesabu ya kwamba nikijihusisha na hiyo hao watu wa Wajaluo wenye wanaharibu ODM ni Wajaluo. Wajaluo sycophant, hawana maendeleo, kung'oa reli, kupiga watu kwa matanga, kuchoma barabara. Hiyo ndio tabia yetu Wajaluo. Hiyo ndio kitu wanajua. Sasa wameingilia Uhuru Kenyatta, wameingilia Rigathi Gachagua. Wanasahau Kalonzo ndiye amewapata, amewapea 2013, 2017, 2022. Stephen Kalonzo. Sasa wanadharau Kalonzo. My friend, tuheshimu Kalonzo Musyoka. Tuheshimu jamii nyingine. Wakikuyu ni wa maana sana, Wakamba ni wa maana. Saa zingine kama tuko kwa serikali tunasahau ya kwamba wao ni wa maana. Narudia nikisema ODM imebaki mzoga, ODM inanuka. Asante sana, Mungu awabariki. Na Wakisii wanasema afadhali Natembeya kuliko mwingine. Na Matiang'i ikikataliwa, afadhali tuchague nani? Natembeya. So wako na auction tayari jamii ya Kisii ya kwamba wanaona Matiang'i, Kalonzo, wacha tuende na Matiang'i wetu. Matiang'i, Natembeya. Ikishindwa wacha tuende na wanatembea. The reason why Uhuru Kenyatta anafanya siasa na watu wajui Uhuru Kenyatta anasomea nini? Political science. Uhuru Kenyatta kuna kadi. Mnaweza cheka na yeye na kumbe yeye yuko hapo. Maybe yeye anakuchekelea jinsi utaenda kuanguka.
Maybe because of time, you guys, you are informed. Unajua ndo maana nilifika kwambia audience hapa that the kind of people maybe wenye nimeintroduce leo kwa before the camera are very informed, meaning they have got a lot of information. And in fact, maybe akianza kuongea kama huyu mjukuu, mkiangalia hata zile video zingine zenye huwa ana posting anaongea even 30 minutes. Anyway, I would like, if possible, to give you an opportunity to just say a word to Kenyans in less than a minute tukisign out because of time.
Tukimalizia, nataka kusema hivi. Mkenya, chukua kura. Na mimi hiyo siwezi kukataa. Chukua kura. Namba pili, vijana kama sisi tusimame kusaidia Wakenya kwa sababu 90% wa bunge yenye tuko naye ni wajinga. I'm sorry to say that. Ni wajinga. So vijana tuchukue kura ili tunapoingia parliament kama Magoha. Huyu jamaa akiingia kwenye parliament pale, mimi pia niingie parliament. Tuzungumuze tatizo la Mkenya. Siwezi kuwa mbunge, niko bungeni na bado nalipwa 5000 sitting allowance. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na hiyo ndio kazi Mkenya amechagua mimi kuwakilisha. Bado nalipa sitting allowance. Siwezi kuwa mbunge nawekewa fuel. Yaani ninapewa pesa ya kwenda naye tena kazi.
Yes.
Siwezi kuwa mbunge nilipiwe chakula na Mkenya. Ah, hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Tuchague sisi, tukifika kwenye bunge, mimi nitakataa sitting allowance. Siwezi lipwa milioni 1 pia nilipewa tena sitting allowance, nipewe fuel ya gari, nilipiwe ofisi, ninunuliwe gazeti, nipewe chai, nipewe lunch. Iwezekani nipewe pesa ya credit. Pesa yangu napeleka wapi? Nikichaguliwa nitapeleka motion ya kwanza mimi kama mbunge. Mambo ya sitting allowance nitapeleka hiyo iondolewe. Mambo ya chai iondolewe. Mambo ya gazeti iondolewe. Mambo ya credit. Si nitumie pesa ya kununua credit kupigia watu. Vijana chukueni kura, tuchague sisi, tubadilishe Kenya. Jambo la mwisho, vijana, Matiang'i ni project, Natembeya ni project, but angalia ile the better project.
Exactly.
Hakuna mtu yenye si project. Hata Ruto alikuwa ni project ya wazungu. So kila mtu ni project. Hata mimi ni project ya Mungu. Ndio maana nafanya kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Na mimi pia ni project ya siasa, ndio maana nasema kazi ya siasa. So angalia project ambayo afadhali itakusaidia. Kibaki alikuwa project ya wa China.
Yes.
Sikijani Kibaki amejenga Kenya. Ruto amepukua project ya wazungu. Amerika. Si amezamisha Kenya. Tuangalie Matiang'i ni project. Kama ni project au ni project mzuri yenye itatusaidia 2027. Asante sana, Mungu awabariki.
Tukimalizia mkubwa.
Okay, mimi nianze kwa kusema kwanza asante sana kwa kutusikiza na bila kuwasahau walimu wa taifa letu la Kenya, Happy International Teachers Day.
Oh, happy International Teachers Day, by the way.
Lakini unfortunately we are not in a celebratory mode because our teachers, hii housing levy imekula mishahara yao.
Yes.
Mimi nimeangalia payslip zao. Kuna kitu na ambayo tunaita statutory deductions. Walimu hawana kitu. Some teachers mpaka wako na depression. Wanaogopa kwenda kazi sababu hakuna fare. Na vile wanafikiria wenzao shuleni watafikiria wao ni maskini, depression inawagonga vichwa. So what are we celebrating as Kenyans? So mimi hata nikija Nairobi, naishi Nakuru. Anytime I come to Nairobi and I see the super highways, hizo ma super highways zenye Kibaki na Raila walijenga, najiuliza, na Mheshimiwa Ruto yeye amefanya nini? Najiuliza maswali, ndugu yangu. Housing levy yenye alilazimishia watu ndiye atataka kupiga kifua, na Wakenya wanaambiwa ya kwamba hizo nyumba kwanza ukimaliza kulipa hizo mamilioni after hiyo 30 years huruhusiwi kuuza. Na sasa hii mchezo tunafanya ya nini? So Wakenya wenzangu, sana sana TikTokers na Gen Z. Nimeona juzi Gen Z wakitoa, no, TikTokers wakitoa hoja mzuri sana.
Proposal.
Eti wanataka proposal wajenge hospitali. Mimi nataka ni waadvise kama ndugu yao, sina ubaya. That is a very pregnant thought ambayo inaweza transform Kenya. Lakini si saa hizi watusaidie kucreate awareness ya voter registration tumalize. Tukishamaliza, hao ma TikTokers wako na uwezo wa kushikana na sisi kumpeleka Mheshimiwa William Samoei Ruto nyumbani. Tukishampeleka, hii idea hatutasumbua Wakenya maskini ati waifund. Unaona, kwa sababu wametutegemea sisi Wakenya na tutachanga kweli, hata kesho wakisema tutachanga. Lakini advice yangu ni tunaweza shughulika saa hii na voter registration mobilization. Tukimaliza tumtume Mheshimiwa Ruto Sugoi, tutakuwa na pesa na hatutakopa tena. Kwanza sisi Wakenya wenyewe tuta create a conducive business environment in Kenya. Businesses will thrive. From there we shall do a proper taxation. Tukimconsider mwananchi wa chini, tutajenga hizo mahospitali bila shida yoyote, kwa sababu tukichanganya saa hizi hatuanze kuchanga na kuna mambo mengi sana, tutaanza na nini? Sababu kama mashule pia zina collapse. So mimi nawaomba ndugu zangu, tu fight fight moja kwanza, ndio tuende kwa fight nyingine.
Yes. Yes.
Na rais wetu William Samoei Ruto, asante sana kwa kutulilia, lakini lilia madawa hospitali, lilia capitation ya mashule, wacha kulilia mwanariadha ambaye ameweka milioni 5 kwa mfuko. Asante sana.
Thank you so much, ladies and gentlemen, and I really appreciate, and I really appreciate, I really appreciate. So, akue ni kama ulisikia vile alisema, tafadhali come on.
Unajua project, nataka kuambia watu hawezi kuwa project. Uhuru Kenyatta anafanya siasa yenye inachanganya Ruto, yenye inachanganya Rigathi Gachagua. Uhuru Kenyatta akitaja Matiang'i, na hii nataka nikwambie leo.
Nani aliwadanganya ati mnachukua mtu kama Mheshimiwa Babu Owino kwa mazishi ya Dalmas Otieno ati mnampea kiti akae kwa jua achomwe na jua? Hey. Mungu anaonanga watu wenye wanadharauliwa mbele ya umati. Amukumbuke wakati wa launch ya BBI venye walihumiliate Ruto, alikuja akawasafisha proper. Tena mnachukua Babu Owino ati mnamdharau kwa mazishi ya Dalmas Otieno. Vile alishika microphone, si mlijionea? So mlimfanya kuwa Luo, kumfanya kuwa Luo Nyanza kingpin bila yeye kutaka. Kali carry the day. And that's why I normally tell people that never get afraid when some people are criticizing you. You may become a winner in the process. So huyo kijana chenye mmemfanyia, mmefanya watu wamfurahie sana. Na hiyo kuhurumisha alihurumisha hapo, alijua atacarry the day. So hapa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino akasimama, atapita kura. Hayo ni maoni yangu. Kweli binadamu anapanga, Mungu pia anapanga, lakini naona hiyo upendo ambayo jamaa ameonyesha. Kwanza Luo Nyanza, kama ulichungulia reception ya Mheshimiwa Babu Owino kwa matanga ya Ong'ondo Were, kama uliona reception ya vijana wenye wanakaribisha Babu Owino kwa matanga ya Albert Ojwang, Na kama umeona Mheshimiwa Babu Owino kwa matanga ya Dalmas Otieno, hata kama ulifika nasari, inafaa ujiulize ni nini kinaendelea. Jamaa asha take over. Na nimemuona huko Luo Nyanza pia, chairman wa Council of Elders, Council of Jodongo, alishamwendorse jamaa anaitwa Odungi Randa, alisha endorse Babu Owino kuwa kingpin. Sasa wewe endelea kubishana hapo ukisema Raila. Raila tunampenda sana, lakini hatuwezi mung'oa ngozi akarudi kijana. Amefanya mengi mazuri sana, anaweza kuwa advisor wetu. We kijana Mjaluo, we kijana Mluya, wacha kuwa na nywele ngumu yenye haisikii maneno. Muda wa mtu ukifika ataondoka. We had Nelson Mandela, they are not there. Raila Amolo Odinga will fade away, but his legacy will stay. But the reality is that Raila will go away and another fresh blood will take over. And I believe Mheshimiwa Babu Owino will be the kingpin. Forget about the small body. Nowadays we lead courtesy of our brains and what God has gifted us, but not the size of the body or a given voice. So wewe kama unabishana na mimi pia ni sawa, kwa sababu mimi siongei kila mtu anipende. And I'm not a Luo, but I love my Luo brothers. Nawapenda sana. I respect Honorable Raila Amolo Odinga, but the reality is he needs also to exit so that things can also change. And the change I'm talking about, kijana amekuwa anointed, ni Babu Owino. Mumpende, mumchukie, shauri yenu. Mimi naitwa Robert Makokha Wangoho na naomba kura zenu za Nakuru Town West Constituency the year 2027. Naamini naweza leta mabadiliko. Na niwaambie ya kwamba kiongozi mzuri hakuna wakati nakuja, haitakuwa ati sasa umefanya maendeleo kwa miaka 15 ama 20 upewe nafasi ingine. Wakati itakuja ukipewa hiyo term moja ukicheza nayo hujafanyia wananchi kazi, utaenda nyumbani. So me, I want to come so that I introduce something different from what Arama might have done. Naweza leta healthcare, naweza promote industrialization, na naweza improve farming na ni create employment. Nikuwe tofauti na Mheshimiwa Arama. Wacha kutuambia sijui ati amejenga nini na nini. If we were to retain leaders because of development today, Peter Kenneth will still be Gatanga Member of Parliament. Barack Obama today will be the president of USA because of development. And here, Mwai Kibaki will still be the president of Kenya. But because God has gifted us differently, cheza kidogo kama wewe tumeona yako, huyu pia akuja afanya yake tofauti na ya huyu, alafu tusonge mbele. So mimi naomba kura zenu ndugu zangu, na sio mimi tu, naombea vijana kama mimi ambao wanajiamini, wanaweza wakaleta mabadiliko. Si Mungu awabariki. Thank you so much and may God bless you.
Amen.
Leo mtatu.